Melina, unakwenda wapi? Unanitoroka? Unaondoka bila kuniaga eh?
Kwa mimi kila wakati nitakuwa naaga, kila nakwenda naaga, kila nakwenda naaga.
Sikiliza Melina, leo ni siku muhimu sana. Mabinti yote wanahitaji kukaa sehemu moja. Ni siku ya mabinti wale wasiokeketwa, na wewe ni mmojawapo. Unahitajika ukeketwe.
Unajua fika kuwa nishakataa hayo mambo. Na nishakuwa nakwambia kila wakati mama, siwezi mimi kukeketwa. Wewe!
We Melina, wewe usinitanie. Rudi ndani. Rudi ndani humu.
Mama.
Ndio.
Mama ni mgema mkuu.
Ndio. Ni mimi hapa leo.
Mama hatari sana. Mama, cha kushukuru Mungu bwana, ile kazi tumemaliza. Sawa? Yaani yule mama tayari kashakuwa miongoni mwetu.
Nimefurahia hilo jambo. Mmefanya vizuri sana. Vijana wangu mko vizuri. Watu wabishi kama wale ndivyo ilivyotakiwa.
Sasa.
Ila bwana Manda, tatizo liko kwa binti yangu. Binti yangu ni kikwazo kikubwa kwenye hili swala la ukeketaji. Tena analeta vipingamizi. Nikikwambia hapa nimemfungia ndani.
We.
Alikuwa anatoka. Alikuwa kashanitoroka anaondoka. Kwa hiyo nimemfungia ndani.
Sasa mbona hilo swali ndogo sana? Hilo ni dogo.
Tunamdhibiti vipi yule bwana?
Tufanye kama tulivyomfanyia huyu mama. Kimoja. Wako tu wakaenda kulia tusumbue. Binti ndogo sana. Alafu pia banaku, mbona unachelewa sana? Yaani nikimtazama binti yako alafu nikitazama mimi hapa ilivyokuwa kidogo tunaendana. Nipe mimi nimiliki mzigo.
We Manda, tupo kwenye mipango ya kazi, tufanye kazi yetu. Hayo maswala kwamba mnaendana na binti yangu mimi sitaki kuyafiki.
Yaani nyie mtafanya vikao sana, mtafanya makongamano yenu sana, lakini mimi hamniwezi.
Wewe! Leo lazima wewe ufanyiwe.
Huyo tunaendana. Huyo ndani na mimi wewe, wewe na mimi. Kijana mwenyewe mchawi, eti wewe na mimi. Hamniwezi.
Ah bwana, tunaendana bwana. Mimi kijana mweusi pia mweusi. Tusiendane bwana. Rangi moja.
Wewe nyamaza kimya. Hutaki kuongea kitu chochote. Lazima leo ukeketwe.
Bila mkusi. Hili swali nalifanyia kazi. Lazima ya masuala yote yafanyaje? Sawa. Mkuu mwenyewe.
Karibu mtabiri uliochukuliwa nguvu zako na mdogo wako.
Bimgema, umejitahidi sana kuweka mazingira safi. Bimgema, nadhani ukumbuki ambacho kimemkuta mdogo wako. Ndio maana unakuja na mila zile zile ambazo alikuwa nazo mdogo wako. Bimgema, au unataka kujua ni wapi alipo mdogo wako? Bimgema, najua kazi yenu ya kufanya uchafu imekaribia,
Mama, mimi unifungulia mlango. Nanifungia fungia humu ndani, nanifungia ndani, unaambiwa mimi ni mfungwa lakini. Unifungulia mlango bwana.
ndio maana umemfungia mtoto ndani. Hata kuku huwa ananyonyesha vifaranga vyake, japo huwa hatumuoni. Bimgema, leo nimekuja kistaarabu sana. Yote ni kwa sababu nakuheshimu, maana umenizidi umri. Ila kesho nitakuja tofauti sana. Hapo ndipo utakapojua kuwa nina nguvu ama sina nguvu. Bimgema.
Anajiamini nini? Kitu gani ambacho kilichompa jeuri? Achafuke humu ndani. Fujo za nini?
Melina. Melina.
Wewe tena. Nishasema mimi sitaki ukeketwa lakini mimi sitaki.
Nifuate mimi hapa.
Sitaki.
Twende.
Sitaki ukeketwa.
Melina! Melina!
Nimefanya hivi kutorosha wewe kwa sababu tu nakupenda. Yaani moyo wangu umejaa upendo dhidi yako, ndio maana nikafanya hivi. Walikuwa mpo wengi sana, lakini nimeshughulika na wewe, ila wewe. Lakini pia kwanza hii iwe siri kati yangu mimi na wewe tu, asijue mtu yeyote zaidi yangu mimi na wewe, kwa sababu akija kujua itakuwa ni shida kwangu na kwako. Sasa basi, utatafuta sehemu yoyote ya kujifichia, sawa? Ila mimi hapa nakuacha, natambua kwamba mimi nakuhitaji. Basi wewe.
Oh, tazama fedheha imenikumba, tazama kifo kimeniandama.
Rafiki yangu, mama alikuwa amenifungia ndani. Nimepata msaada, kuna mtu amenifungulia. Nikaona nije kwako nisaidie. Nisaidie unifiche. Nijifiche hapa kwenu.
Sawa Melina, nimekuelewa. Lakini hivi unafikiri mamako akijua kama nimekuficha humu ndani itakuwaje?
Hawezi kujua mama. Itakuwa siri. Nisaidie. Nisaidie.
Sawa.
Mashema,
Bengaliba.
binti yangu ametoroshwa na aliyemtorosha namjua, mwanachama mwenzetu. Sasa huyu mwanachama nitakuja kumfanya jambo, sitotaka msalie mtume.
Nani Ngariba?
Aliyemtorosha binti yangu ni Manda.
Manda huyu huyu namjua mimi. Mashema.
Mimi ni ngariba, na kila atakalolifanya jambo mtu yoyote linatokana na kwangu, basi ninafahamu kuliko yeye anafikiria. Na kutuma mpelekee salamu Manda kabla sijafanya jambo langu.
Sawa. Manda kajisura. Huyu mtoto ana shida gani?
Mguu huu ulikuwa kwako. Nasikia wewe ndio unayehusika kumtorosha binti wa Ngariba.
Mimi.
Ndio.
Sasa nikwambie, mimi sijamtorosha Melina.
Unahusika.
Unataka gani nimtorosha? Sikia. Siwezi kumtorosha Melina kwa sababu tushapanga kwamba yule pale anatakiwa afanywe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini mimi hapa nichukue majukumu ya kumtorosha Melina? Kwani sina akili? Msinihusishe kwa masuala yenu hayo. Kwamba eti mimi nimemtorosha Melina. Sitaki. Eti nimemtorosha Melina. Sitaki.
Umetorosha.
Sitaki. Au naacha nikupe kidogo njugu hizi kidogo utapenda penda. Sijamtorosha Melina.
Wewe unajiamini eh?
Na mimi kwa sababu sijamtorosha Melina.
Sawa. Nitakalo kukuta. Shauri.
Ili wewe.
Nimekuja na jambo moja tu. Melina yupo ndani au?
Melina hayupo humu.
Nakuuliza tena, Melina yupo ndani?
Hayupo hapa Melina.
Na kama unanificha utaingia kwenye orodha yangu ya wale ninaotaka kuwatoa kafara, na wewe utakuwa mmoja wapo. Sasa mpe salamu Melina.
Melina, nilijua tu kama siku ile umefungiwa pasi na kuwa na kosa lolote, na nimekuja hapa kwa sababu najua wewe uko hapa. Melina, umekuwa kipaumbele sana kuwapambania mabinti wenzio, lakini tambua hauko peke yako, hata mimi niko nyuma yako. Melina. Naomba utambue kitu kimoja, hata yule aliyekusaidia yupo katika magumu sana.
Mtabiri, mimi naogopa. Wamekuwa kila wakati wanatushinda kwa sababu wao wana nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
Melina, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Naomba utambue kitu kimoja. Kesho ndio siku ambayo wao wanafanya sherehe zao. Tambua, mimi nipo kwa ajili ya kukulinda. Wewe utakaa hapa leo, siku zote utakaa hapa. Najua unatambua kuwa mimi sina nguvu yoyote, lakini ifikapo kesho utaiona nguvu yangu. Kila kitu kilichokuwa kimepotea kitakaa kwenye sehemu yake.
Na nikuahidi tu, kila unaloliona unachokiona kuwa ni mlima, kesho kitarudi kuwa sehemu yake. Labda nikupe kazi moja tu.
Kazi gani?
Kuna kazi natakiwa nikupe, na hiyo utaifanyia makaburini.
Nini?
Tutaonana tena.
Milina, kazi gani tena ambayo utakwenda ukaifanya makaburini?
Sielewi. Makaburini tena?